Wahenga hunena kuwa siasa ni maisha na uongozi ni dhima na utawala huo, ambapo Mheshimiwa diwani wa kata ya Kwenjugo iliyopo halmashauri ya Handeni mjini mkoani Tanga ameibua kero ya mgogoro wa ardhi iliyopo katika eneo la Kitalu A kata ya Kwenjugo uliodumu kwa zaidi ya miaka 10 bila kupatiwa ufumbuzi. Kero hiyo ameibua baada ya kuuliza swali katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya mji wa Handeni.
Swali la kwanza niliuliza, je, ni lini mgogoro wa ardhi katika eneo la Kitalu A litatatuliwa?
Lakini pia baadhi ya wadau na wananchi nao wametoa ufafanuzi jinsi ambavyo mgogoro huo umekuwa ukiwaathiri siku baada ya siku.
Mimi ni mmoja kati ya wale ambao tunalalamikia kupolwa maeneo yetu pale Kitalu A Bwira. Huu mchakato ulichukua muda mrefu zaidi ya miaka 10 iliyopita nyuma. Tunahangaikia mpaka kuna muda ikafikia waziri wa ardhi aliyepita Lukuvi akatoa maagizo kwamba turejeshewe maeneo yetu, lakini kutokana na ofisi iliyofanywa na ofisi za ardhi pale ambao wao ndio wamechukua yale maeneo yetu na kujigaia wenyewe. Hali waziri alikuja, tulienda tukamuona Msomera, akawaagiza hadi tarehe 10 na tarehe 2 mwezi wa 8 wawe wameshatupa jibu letu la Kitalu A kwamba wamefikia wapi, lakini hawajakitenda hicho mpaka leo hii. Tumerudi tena kwa diwani wetu, tumemuomba aendelee kulifanyia kazi.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa kuondoka navyo na madiwani waweze kuvisimamia kwa mapana na kwa misingi, kwa ukali, kwa onyo kali sana. Swala zima la migogoro ambayo inatengenezwa na viongozi. Hii migogoro inapaswa kukemewa kwa sauti kuu, kwa sababu migogoro, kwa mfano kuna mgogoro wa Kitalu A. Kitalu A imeonekana kinazua migogoro mingi sana. Sambamba na hilo watu wanagawiana maeneo kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Kitalu A kimeonekana ni changamoto sana. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa kuongeza nguvu katika kulisimamia hili ili kuendelea kujenga imani kwa Watanzania wengi, hasa hasa kwa kupitia serikali ambayo inasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni Mheshimiwa Musa Mkombati amejibu swali hilo na kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo.
Wa Kitalu A, mgogoro ambao viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya Handeni Wakili Msomi, baraza la waheshimiwa madiwani likaunda kamati, kamati ikaundwa, ikaenda site, ikarudi na mapendekezo. Lakini kana kwamba haitoshi, viongozi mbalimbali tulifika mpaka kwa naibu waziri tukiwa na kamishna kuongelea swala la mgogoro wa Kitalu A. Naibu waziri alimwelekeza kamishna mambo ya kuja kufanya kwenye eneo lile la Kitalu A. Kwa nyakati tofauti, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga alitoa maelekezo kuhusu umuhimu wa halmashauri kumaliza mgogoro wa Kitalu A. Wakati sisi tunakimbizana kumaliza mgogoro, tunawaprizi wananchi tatu ambazo sisi tuna ushahidi nazo, hati tatu hizi zimetolewa tarehe 17 mwezi wa 7 2023. Maombi yalitumwa kule kwa kamishna mwezi huo. Sasa tunajiuliza, maelekezo yote yanayotolewa na viongozi, maelekezo yote ambayo baraza limetoa, maelekezo yote ambayo mkuu wa wilaya ametoa, lakini bado kuna utaratibu wa kutoa hati kwenye eneo lenye mgogoro. Toa maelekezo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maelekezo ya baraza, utusaidie TAKUKURU kuchunguza hati hizi ambazo zimetolewa katika kipindi hiki ambacho kwa muda wote wa zaidi ya miaka 10 tunahangaika na mgogoro wa Kitalu A. Lakini yuko mwenzetu ambaye tunaye ana process hati, anapeleka maombi kwa kamishna watu wao wamilikishwe ardhi, kamishna ambaye amefika kwa nyakati tofauti kwenye mgogoro huu. Nimalizie kwa kumwomba waziri mwenye dhamana ya ardhi. Kwa nyakati tofauti wewe mwenyewe umetoa maelekezo kuhusu Kitalu A ukiwa Msomera, kwa nyakati tofauti umeelekeza, lakini maelekezo yako hamna ambacho kinaendelea kufanyika Handeni. Kupitia baraza hili la waheshimiwa madiwani, mimi ni kuombe tusaidie Handeni, wananchi hawa mgogoro zaidi ya miaka 10 hauishi. Tusaidie hasa hili la kutoa hati mahala ambapo kuna mgogoro wa ardhi.
Aidha, Mheshimiwa Mkombati ametoa agizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji kuamuru kufungwa kwa ofisi ya ardhi ili kupisha uchunguzi wanaotumia njia zisizo za halali kumiliki maeneo kinyume na utaratibu.
Nikiamini waliokasimiwa mamlaka wanajua utaratibu, lakini bahati mbaya sana Watu wameendelea kutoa hati kwenye eneo la Kitalu A. Kasi ya umwagaji wa mawe kwenye eneo hilo ni kubwa, lakini eneo lina mgogoro. Sasa baraza limejadili kwa kina na kwa kauli moja baraza linakuelekeza mkurugenzi kufunga ofisi za watu wa ardhi kwenye halmashauri ya mji wa Handeni. Hii itasaidia viongozi wetu kuja kuona shida ya mgogoro huu, watusaidie kuumaliza kitaalamu.